Sauti kama za mapaka wanakorofuka. Kuna nini?
Mjomba, samani, kuna jambo moja kidogo nataka nikusihi. Basi mjomba, hapa tunateseka na mambo mawili. Kwanza uvundo, pili basi jaribu japo kuoga mjomba wangu. Si umeelewa? Jaribu japo kuoga. Tunajua wewe ni shetani.
Sikuogopi.
Uniogopi?
Sikuogopi. Askari, mkamate huyu, nitakulipa gharama yoyote, hata kibidi kukuachia hii nyumba. Kamata huyu.
Wewe.
Askari, sikuogopi.
Wewe uniogopi? Uniogopi?
Utawaonea hawa dagala, sio mimi Kambale. Mimi wa ukae hapa hapa kutoka panga la Mwingereza. Kilinda Maluyu umenikuta, Kirudi Chole umenikuta. Kulomilemi yangu dinyonyezo nsosobwe nsosobwe sakalabanesa mdanye tojo niava chani kuasa kolondo kulila kolondo kukalameso kolondo mkulu wa wakulu wa dingoka Famovich Famonga. Una nini wewe?
Ha?
Leo ndo mwisho wako. Askari, kamata!
Wewe.
Wewe sasa hivi nishakuzoea kunitisha, usinyoshe kidole, usinyoshe kidole.
Askari, kamata.
Wewe.
Usinyoshe.
Acha, acha.
Kamata askari. Mimi
Acha.
Mariam, nitampiga huyu Kasanda.
simuogopi na mimi, kamata. Kashakubali huyo Kasanda, kamata.
Tulia.
Mjomba.
Sikasema sijui sakala banaka sijui sambenye tojo kufira kuronda kusira kuronda panga la mwengeleze. Tulia nicheze naye shubaseti. Akanako sikanaingia kwenye mkumbo si ndo kachandimwa. Tulieni nicheze nao. Hawa ni safari ya Vingunguti. Kimya oya mwanga tunacheza jamii tuko pamoja sasa. Tulieni ni ah wewe.
Mjomba, fanyeni mjomba. Mjomba waache wageuze mjomba.
Tulia.
Anko, anko.
Tulia. Tulia.
Anko.
Sijeuri akakatoto kamejifanya. Au sasa taarifa iliyokuwepo huyu Monga, Famonga kawa mbuzi jike, Chandimu dume. Na kwa hiyo akaka Chandimu kanakuwa kijana ka 2000, huyu Famonga anakuwa nilichangazi. Subiri nicheze naye huyu.
Anko.
Subiri.
Anko. Please anko.
Subiri.
Anko.
Subiri.
Anko.
Mie mwehu mwenzenu, sina akili. Rasta.
Vipi bwana?
Safi kwema.
Kwema bwana, vipi?
Safi.
Habari yako bwana?
Ah, kwema kwema bwana.
Sasa bwana, jana ikawaje? Maanake nazungumza na wewe, naangalia nyumba iko hivi, naangalia nyuma sikuoni. Ghafla tu.
Jana? Mimi mbona nilikuaga pale nikamwambia bwana mimi naondoka.
Huku niaga bwana.
Bwana nilikuaga kabisa nakwambia ndugu yangu na haraka naondoka.
Unanielekeza nyumba, mimi ndo nanyosha kidole hivi. Nageuka nyuma hivi mzee, naangalia hivi sikuoni.
Kwambia kitu Bushora. Mara ya kwanza michezo ambayo alikuwa anafanya mjomba wako mimi nilikuwa najua ni utani tu na ni masiara. Baada hapo angerudisha katika hali ya kawaida Famonga pamoja na Chandimu. Lakini hii hatua alichukua kuondoka nao, naona kama amezamilia shari. Sikia, nikuombe, hebu nenda kamtafute mjomba wako uongee naye ili aweze kuwarudisha wale watu. Muombe atusaidie tu wale watu warudishe katika hali ya kawaida. Si umeelewa?
Sasa jamani, mme wangu, hata kama kwa nini usiende kuongea naye wewe mwanaume mwenzio?
Kwa nini asikuelewe? Kwa sababu wewe ndio mtoto wake. Inawezekana wewe akakusikia. Nimejaribu sana kumuomba mimi pale. Umeona alivyokataa.
Hata kama, lakini wewe ndo kichwa cha familia mme wangu. Afu wewe mwanaume mwenzie, labda mkiongea nyinyi kiume mnaweza mkayamaliza akakuelewa. Sasa mimi niende pale hivi kweli mme wangu wewe, mimi naomba uende wewe, naomba ukaongee naye wewe, maana alipofikia sasa hadi panahuzunisha.
Okay, sawa.
Tafuta tafuta sijakuona.
Rasta una mawazo sana bana, punguza mawazo bana.
Ah baba, uliniaga mimi wewe.
Nilikuaga bana.
Ah bwana tena, bwana mzee naona una mifugo.
Bwana biashara hii.
Unafuga kumbe shehe wangu. Ah, sasa basi imekuwa bahati kwa sababu mimi mzee na graduation na binti yangu. Amegraduate juzi tu. Sasa basi bora nimekuona hapa kuna mbuzi, kesho nilikuwa na safari kwenda Vingunguti.
Bwana nimekuona basi itakuwa safi.
Ah, tumalize tu.
Unauza?
Nawauza wote wawili, nawauza.
Ah, mimi nataka mmoja.
Ah, wote wawili sasa hapo.
Huyu hapa. Ah, mimi nimempenda huyu.
Yupi?
Huyu hapa huyu.
Sasa unamuona kabisa huyo kanona.
Huyu hapa huyu hapa. Mimi nimempenda huyu hapo huyu.
Huyo.
Bei gani huyo?
Sasa huyo hao nauza laki laki.
Eh. Laki laki hawa? Ah, hapana mzee bwana, sio hivyo bwana. Laki bwana mbali. Mimi labda nikupe 70 kwa huyu hapa.
Uko mkata kwenye upati 70.
Ah, hamna mzee. Sasa hivi angalia mvua imenyesha juzi mzee. Mimea yote imenawiri hapa. Haya niambie kuna ugumu gani wa nani wa hali ya hewa mzee? Hakuna mimea mikavu sasa hivi, mbuzi kibao hivi. Haya niambie.
Ah, hapana bwana, hao mbuzi wangu mimi nawatunza. Mbuzi hao wanakunywa maziwa asubuhi.
Basi fanya hivi mzee, mimi labda nikupe 90 kwa yule pale.
Ah, sasa hapa lazima uchukue wote wawili, siwezi kuuza mmoja.
Ah, mimi
Yaani kama ni 90 chukua na unaye 90.
nataka mmoja mzee.
Ah, we fanya hivi, hao wote wawili nipe 180,000 tumalize biashara.
Tufanye hivi, sikia nakwambia, kwa sababu mke wangu naye ana marafiki zake. Nitaenda kuongea naye, pengine naye akamchukua huyu mwingine. Basi sawa, tufanye 150,000 wote wawili.
Ipo hapo.
Yeye fresh tu mbona.
Bamkwe, samani, nakuomba mara moja.
Ah.
Bwana vipi mzee?
Safi, salama kabisa. Naomba huyu mzee wangu mara moja, samani sana.
Bana tushamaliza mimi na wewe bwana.
Baba nakuomba tuongee.
Acha tuonyeshane ukenge, tushamalizana, toka ndani. Tulia na wauza kweli hawa.
Nakuomba tuongee baba yangu.
Bana hebu nisubirie bwana. Nyinyi mnatuita mambo yenu akijinga jinga bwana.
Ah, poa.
Eh bana
Unajua baba mkwe unaonekana kabisa uko serious na hili jambo.
Niko serious nalo kweli.
Asa mimi unanikosea.
Na lipi?
Unamkosea pia hata mwanao pia.
Katika lipi?
Basi hawa watu nashindwa kuwageuza kuwa kawaida jamani.
Sasa mzee,
Kiongozi, bwana samani bwana, hawa mimi nilishanunua.
ushanunua mbuzi?
Sema tu masuala ya mambo miamala kidogo kwa imechelewa. Sasa hivi nimekamilisha ni swala. Auzi tena hawa.
Mbona kusema kama ushauza mzee?
Bwana madalali bwana, mambo ucheshi tu. Mwambie uze.
Basi sasa nitakuletea mbuzi wengine wako watatu. Kimoja kidogodogo, jengine kubwa, jengine refu.
Basi sawa, kwangu si unapofahamu mzee.
Ah, mimi napajua bwana, mimi nakujua mbona wewe?
Basi fanya hivi, utanitafuta baadaye.
Haya poa rasta.
Ya bwana mzee.
Bwana asante kiongozi wangu. Baba, hebu nistiri mimi.
Ah. Sio kukustiri.
Huyu
Nikuulize swali. Ushakwenda Kariakoo ukaona mbuzi anakula wali?
wanavuka mpaka kwenye zebra.
Mbuzi anakunywa supu Kariakoo?
Nimewaona.
Sasa wale sio mbuzi, ni watu kama hawa. Na wale walikuwa wanadharau watu kama hawa walivyonidharau. Na wapeleka Kariakoo wakaungana na mbuzi wenzao.
Bamkwe.
Mimi siwarudishi hawa.
Hapana bamkwe.
Hawa.
Mimi nipe adhabu nyingine yoyote, hata kusema basi nikuangukie, nitoe hata japo kidogo dogo, ila yote mimi nikupe.
Famonga jeuri. Huyu ujeuri ndio umempo.
Hapana, huyo haya huyo chandimu kakosea nini?
Huyu Chandimu pia anadharau huyu. Hapa Famonga na Chandimu ananijaribu jaribu sana. Ndio maana atabakia kuwa mbuzi hivi.
Baba.
Na sasa Famonga anaenda kuzaa. Yaani hapa leo usiku nawafungisha ndoa.
Hamna, utakuwa unakosea mzee wangu.
Sio nakosea, yule jeuri. Sikasema yeye ananiweza. Acha tucheze.
Hamna katika mambo kujitafuta tafuta tu hapo. Hebu nigeuzia watu mimi niondoke nao ndugu yangu.
Hawa huwezi kuondoka nao hawa. Hawa tayari, yani wewe relax. Au nawe unataka nikuweke humu? Nikuunganishe na wenzio. Sema.
Unajua mimi nilikuwa naona kama masala masala, lakini sasa nakuona kabisa uko serious. Haya mambo unafahamu mambo gani ndugu yangu?
Yaani wewe sema bana, mimi kusema ukweli nimependa maisha ya kuwa mbuzi.
Hapana.
Ah, basi nikuweke nao.
Mimi sijapenda. Sijapenda, lakini unachokifanya hivyo hata haki za kibinadamu wewe unazikosea.
Haki za binadamu wapi bana? Wewe ushawahi kwenda nani huko wapi huko Gairo?
Kuna nini?
Ushawahi kuona punda wa Gairo?
Punda gairo? Wanabeba mizigo. He.
Sasa wana haki gani au binadamu? Wale ni binadamu, ni punda.
Punda.
Twende tu. Wewe hapa cha kunisaidia, kama kuna sehemu unaijua wanauza supu ya kichwa ya mbuzi pamoja na mbuzi na ndizi, nielekeze tukawapige supu hawa.
Baada hapo
Basi, si basi. Kuna baada hapo. Wewe nani bamkwe? Alafu nisaidie kitu mwenzangu. Hivi mimi ninavyojua ukitaka kumlisha kuku unamfanya kuku anakuja na kula mtama, au kama bata anakuja na kula mtama. Hawa nikitaka kuwalisha na wafanyaje hawa mbuzi?
mimi sio mfugaji, si chochote ndugu yangu. Sijui chochote pale.
Aya.
Bamkwe.
Toka bwana.
Bamkwe.
Toka.
Bamkwe, mbona kwa serious namna ndugu yangu? Hivi unajua kwamba kuna hili swala mjomba wako uko serious? Eh? Nimemkuta huko bondeni mwenzako anataka kuwauza wale mbuzi.
Ha? Anataka kuwauza wale si binadamu wale.
Yaani nashindwa hata kuelewa jamani, Mungu wangu. Ni mtu gani? Tumemkosea nini sisi hapa?
Ha?
Mjomba tumempa kila kitu lakini yani wema wake ndio kufanya hivi kweli? Eh? Haya, Famunga akamkosea nini?
Famonga msaada anatupa katika nyumba hii, msaada anatupa katika maisha yetu. Famonga kumgeuza mbuzi. Tena amgeuza mbuzi jike. Haya, mtoto watu Chandimu tumekabidhiwa sisi na familia yake. Leo kumgeuza mbuzi. Familia yake inakuja hapa kitaka kumuuliza kwamba Chandimu yuko wapi, tunajibu kitu gani? Sikia. Nenda kaongee na mjomba wako. Awarudishe wote katika hali ya kawaida. Subira Bushura.
Sasa mme wangu, wewe umeshindwa kuongea naye vizuri akakuelewa. Mimi ndo atanielewa jamani?
Wewe si ndio mtu ambaye labda ana uchungu na wewe? Nenda kaongee naye. Samahani sana.
Haya, akinigeuza mimi bata.
Bora tutakuchinja hata siku ya Idi ikifika.
Kama wangu.
Si ndio unataka hivyo? Si ndio mjomba wako anataka? Bushura inuka. Nenda kaongee na mjomba wako. Ana shida gani lakini?
Chandi, twende, we, famo viki famonga, shebi love, shebi mapenzi, famo sound. Umeingia kwenye mfumo leo. Yaani na wewe. Oya, kula wewe, acha ujeuri, kula, monga, kula. Unasusa, unani mind? Unaniletea za kuni mind? Unani mind? Takushona, kula. Silete ujinga wako. Chandi mkula. Chandi. Chandi, kula bana. Nini? Nini?
Mjomba,
Nini?
mimi na imani hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake kuteseka. Hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake anyongeke, akatike raha, ajisikie vibaya, hayupo. Wewe ndo mzazi wangu mimi, nakuomba mjomba wangu. Nakuomba unikubalie hichi ambacho mimi kinanitesa, nakuomba unikubalie. Naomba urudishe hawa watu kwenye hali zao za kawaida za kibinadamu mjomba, usifanye hivyo.
Sasa kama ungalikuwa unalijua hilo mapema, usingekuwa unakubali hawa mimi wanidharau. Hawa wakinidharau wewe unaona sawa. Ndio maana mimi natumia mbinu zangu na uwezo wangu niliokuwa nao. Sasa hapo kinakuuma nini? Ndugu zako hawa.
Hata kama
Ndugu zako nijibu.
lakini Chandimu si mfanyakazi wetu pendwa jamani, anaeleweka, tumekabidhiwa na familia, tunamtunza kama mtoto wetu.
Na huyu Famonga.
Na huyu Famonga si ni mtu ambaye anatusaidia sisi kwenye maisha yetu yote, unasahau mjomba?
Sasa mimi kanisaidia nini kwenye maisha yangu? Wewe sikia bwana, hawa siwarudishi. Na hawa ili muone kwamba hivi vinavyofanyika sio mazingaombwe, niko serious. Hawa ndio mfano. Kwa sababu ilifika hatua mmenizoea. Yaani jini hata hamniogopi. Yaani nyewe muogopi jini.
Ah, mno. So hivyo.
Toka. Ondoka hapa.
Ah, mjomba mimi siondoki. Mimi naomba.
Ondoka hapa. Moja. Mbili. Naona wewe unataka kuungana na hawa.
Ah, mjomba subiri kwanza, subiri mjomba, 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 mjomba basi.
Ah, toka.
Basi mjomba.
Toka.
Ah, mjomba.
Toka. Toka. Yaani ukifanya mchezo na kuweka hapa. Nishabadilikwa na roho sasa hivi. Na asinifate mtu yoyote. Huyo unaokutuma mwambie nimekataa, wambuzi nao, siwarudishi tena. Ah, kumbe kakasambaka kiwa mbuzi kanakuwa kepesi namna hii. Oya wewe, Chandi. Hure. Ah. Kachandi ndo kakorofi katoto ka 2000 aka. Monga, wewe mkubwa bwana. Tulia uzae. Oya. Ombi lenu nimelikubali.